Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika mkutano wake uliofanyika katika siku za hivi karibuni, ambapo Marekani pamoja na Uingereza zimeishutumu Iran kwamba ndiyo nchi inayoendesha vita huko katika Mashariki ya Kati na ndiyo nchi inayovuruga ukanda wa eneo hilo. Wawakilishi wa Marekani na Uingereza wamesema kwamba Iran ndiyo ambayo inahusika na kuvuruga amani katika eneo la Mashariki ya Kati na kwamba Umoja wa Mataifa unapaswa kuliangalia hilo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na wawakilishi wa Marekani na Uingereza katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, wamesema kwamba Iran imehusika kwa kiasi kikubwa, kwani imeapa silaha makundi ya wapiganaji hasa kundi la Hamas pamoja pia na kundi la Hizbullah kwa ajili tu ya kuipiga Israel, jambo ambalo Israel imeamua kufanya kile kinachotakiwa katika kupambana na makundi hayo, jambo ambalo limesababisha hali imekuwa tofauti kabisa katika Mashariki ya Kati. Hivyo Iran imetoa majibu juu ya shutuma hizo ikisema kwamba ni shutuma zisizokuwa na msingi zilizotolewa na Marekani na Uingereza katika baraza hilo la usalama la Umoja wa Mataifa. Chini ya kipengele cha ajenda hali katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na swali la Palestina, ambapo katika mkutano wa 1987 wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, katika mkutano huo mwakilishi wa Marekani kwa ushirikiano na utawala wa Israel walifanya jaribio la kukata tamaa la kuelekeza lawama kwa kushiriki kwao pamoja katika vita vya mauaji ya halaiki vinavyoendelea Israel dhidi ya Gaza na jinai za kivita nchini Lebanon, kwa kuituhumu Iran kwa kuvuruga uthabiti wa eneo hilo kwa ajili ya kusonga mbele ajenda yake ya kisiasa. Lakini shutuma hizi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran zimekataliwa kimsingi, na kwamba Iran imesema haikuhusika juu ya masuala mazima ya kuyafadhili makundi ya wapiganaji hasa ya Hamas pamoja na Hizbullah. Lakini swali kubwa limebaki kwamba ni kwa nini Israel imekuwa ikiteka maeneo ya Wapalestina, jambo ambalo limekuja kusababisha vita katika ukanda wa Gaza. Marekani kwa namna moja ama nyingine inadaiwa kwamba ndiyo ambayo imeangalia hili kufanyika na haikutoa neno lolote, jambo ambalo watu wa Palestina hasa kundi la Hamas limeshindwa kuvumilia hali hii ambayo imekuwa ya mateso kwa watu wa Gaza. Kwa mujibu wa mwakilishi kutoka nchini Iran, Bwana Iravan amesema kwamba Iran haikuhusika hata kidogo, isipokuwa tu ni Israel iliyohusika. Ni Marekani na Uingereza zilizohusika katika jinai hizi ambazo zinatendeka kwa ukanda wa Gaza. Lau Marekani pamoja na Uingereza zisingechukua hatua ya kuisaidia Israel katika kuteka maeneo ya Wapalestina, ni wazi Wapalestina wasingeingia vitani. Kwa nini Israel haina ugomvi na mataifa mengine zaidi ya eneo la Mashariki ya Kati? Kwa nini isiteke maeneo ya mataifa mengine huko duniani? Kwa nini iteke maeneo ya Wapalestina? Hiki ndicho chanzo cha mzozo kati ya Israel na Palestina, lakini mzozo huu umezidishwa na Wamarekani na wala sio Iran. Iran wakati huu imeingilia kati tu baada ya kuona vifo vingi vya watu wasiokuwa na hatia na kutoa onyo kwa Israel kwamba haipaswi kuwa raia wasiokuwa na hatia, na ndipo ambapo baada ya kuona hayo ikaamua kurusha makombora mnamo Oktoba mosi, na makombora haya yalijibiwa vilivyo na Israel. Mtazamaji wa The World News, mambo katika Mashariki ya Kati ni ya mkanganyiko sana, kila mmoja akimtuhumu mwingine, huku maafisa wa ICC wakitoa warrant ya kukamatwa kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa vifo alivyovisababisha na ukatili mbaya aliofanya katika eneo la ukanda wa Gaza. Lakini pia wapo maafisa wa Hamas ambao nao wametolewa warrant ya kukamatwa kutokana na kile walichokifanya mwaka 2023 Oktoba 7 baada ya kurusha makombora katika maeneo ya Tel Aviv na kuua maelfu ya watu, lakini pia kuwateka nyara raia pamoja na baadhi ya wanajeshi wa IDF. Mtazamaji, endelea kuwa nasi wakati wote, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.